Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya doria misako operation kwa kipindi cha mwezi Juni 2024 kama ifuatavyo. Moja ni kupatikana kwa silaha shotgun. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 12 asubuhi katika lindo la mashine ya kukoboa mpunga ya Mambo Mazuri iliyopo kijiji cha Misufini, kata ya Nakayaya, wilaya ya Tunduru, askari wa kampuni ya ulinzi ya Asa Security Guard wakiwa kazini waligundua kuibiwa silaha yao moja aina ya shotgun Baikal yenye namba za usajili 090 10194 na risasi zake mbili. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi lilifanya msako mkali ambapo kupitia taarifa za kiintelijensia mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 7 mchana huko kijiji cha Beas, kata ya Masonya, jeshi la polisi lilifanikiwa kuipata silaha hiyo aina ya shotgun ikiwa na risasi zake mbili, ikiwa imefichwa chini ya ardhi na kufunikwa na majani makavu ndani ya uzio wa majengo ya chuo cha VETA Tunduru ambayo yanaendelea kujengwa. Watuhumiwa wanne ambao ni walinzi wa kampuni hiyo bado wanashikiliwa kwa mahojiano zaidi na mtuhumiwa mwingine mmoja bado anatafutwa. Mafanikio la pili ni kupatikana kwa silaha aina ya gobole mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 2024 majira saa 5 usiku huko kijiji cha Mbarikiwa, kata ya Matemanga, wilaya ya Tunduru, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyetambulika kwa jina la Hatib Saidi Mtila, huyu ana miaka 44, mkazi wa kijiji cha Mbarikiwa, wilaya ya Tunduru, akiwa na silaha moja aina ya gobole lisilokuwa na namba na limetengenezwa kienyeji ambalo ilikuwa akimiliki kinyume cha sheria za nchi. Silaha hiyo ilikutwa ikiwa imefichwa chumbani katika nyumba anayoishi mtuhumiwa. Amefikishwa mahakamani kwa hatua hizo zaidi za kisheria. Fanikio la tatu ilikuwa ni kupatikana kwa dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroin mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 4 usiku katika stendi kuu ya mabasi Tunduru iliyoko kijiji na kata ya Extended, tarafa ya Mlongoti, wilaya ya Tunduru, tulifanikiwa kumkamata Shakira Yusuf Jumaa Mziwanda, miaka 28, kabila lake ni Myao, mkazi wa kijiji cha Nakayaya, wilaya ya Tunduru, akiwa na dawa za kiwandani aina ya dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroini zenye uzito wa gramu 5.46 zikiwa zimehifadhiwa katika mfuko wa kifungashio na kuzungusha tepu ya nailoni rangi nyeupe iliyoshikilia risiti ya mzigo baada ya kupokea kutoka Dar es Salaam. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika juu ya kutambua mtandao wao wote unaohusika na biashara hiyo haramu ya madawa ya kulevya. Aidha, tumepata vile vile mafanikio ya kupatikana na nyara za serikali. Ni kwamba tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 5 usiku katika kitongoji cha Lihomela, kijiji cha Namabengo, wilaya ya Namtumbo, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliotambulika kwa majina ya Kalistus Zakaria Wela, miaka 43, mkulima na mkazi wa Namabengo, na Stephen John Ruoga aka Paroko, miaka 24, mkazi wa Mbinga, wakiwa na jino moja la tembo lenye thamani ya shilingi milioni 50, wakiwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na kuficha ndani ya chumba anachoishi Karistus Zakaria Wela. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, kuna kosa la kupokea tunalo tukio hapa la kupokea pikipiki zipatazo 20. Napenda kuwajulisha kuwa katika kuhakikisha huduma nzuri zinaendeshwa kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jeshi la Polisi Tanzania limetoa pikipiki mpya 20 aina ya TVS ambazo zitaenda kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa polisi kata katika kuzifikia jamii kwa uharaka, sambamba na kutoa msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili wananchi hao wa kata. Hii inatufanya sasa polisi kata kuhakikisha kwamba tunawapa usafiri kwa kadri inavyowezekana. Hizi 20 ni mwanzo tu, bado zinakuja zingine. Pikipiki hizi zitagaiwa leo kwa wakuu wa himaya, wakuu wa wilaya za Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa. Na ndio maana leo unaona tuna maOCD hapa. Asanteni sana.